Gogo kwenye kitanda, usiwe gogo. Tunaitumia lugha hii inatumika kuwa malaya kitandani unapokuwa na mumeo. Unapokuwa na nani? Mumeo mwanamke. Sio unajiachia tu, umejiweka tu. Jitume. Tunarejea tena. Zungusha kiuno barabara, pia ni tiba kwako. Hicho kiuno kila kukizungusha kwenye tendo la ndoa ndio tiba yake. Changamsha vizuri. Alafu sio ukae tu, na mwenyewe jitume. Pale pale bila kuchelewa, mnyonyeshe mumeo. Mpe ziwe la nyonye. Na kama wale waliojaliwa makubwa makubwa yale, neema pia hiyo, unamsogezea tu hapo. Anayanyonya yale. Ila wewe mwanamume unyonye kwa utulivu, usije ukayatafuna tena. Unamenya kwa. Kila ukianyonya maziwa ya mtu akinyonya maziwa ya mkewe kwa sana, anaepukana na kensa. Hata yale mabujebuje unaambiwa yatatoka tu. Anza leo kumnyonyesha mumeo. Kwa sababu mume ananyonyeshwa na mamake miaka miwili tu. Umeona eh? Hanyonyeshwi tena na mama. Lakini mume ataendelea kunyonyeshwa na mkewe mpaka afe. Mnyonyeshe. Hata akiingia tu mnyonyeshe, mwambie nyonya kwanza. Wewe mwanamke unakosea wapi? Unakwama wapi? Ile midiso pia inataka ushirikiano wa kutosha. Sababu Uislamu kwa wanaume wote mimi nakwambia wana nguvu. Ndio maana mwingine anakuambia mimi kwa mke wangu, wengine wale wa haramu sasa. Allah wavue tena ukawaepusha wachukizishe ile haramu. Anakuambia kwa mke wangu mimi sidisi, lakini kienda kwa mwingine kule mimi nadisi. Mwingine anakuambia kwa mke wangu ile namba 1 sidisi, au namba 2 sidisi, lakini kienda kwa sasa manjonjo yale kwamba anajituma. Hata ikiwa legelege yenyewe itakaa sawa. Unacheza ni kwa hapa kwa sawa, kapewa ziwa. Nyonya. Sasa mchezo ni kenda hapa kakamatwa huku. Mara akatekenywa. Wewe midiso isije hapo. Hamna haja dawa hapo. Lakini wewe mwanamke ujitumi, umekaa umeganda tu, ukikitikisa hicho kiuno sika unasukuma kiko hapo hapo. Kizungushe hasa. Fanya mazoezi. Ndio wale mabibi walikuwa anapopelekwa mtoto kule ndio anaolewa huko. Inawekwa sindano bwana. Sindano. Anaambiwa shole yako kikalia, basi anafundishwa kukinyonga kile. Kinyonga. Na kweli ikianguka bibi hana baskara. Akija we njoo inuka juu, ile anampa mikoba pia kumuinua mume. Sasa mke jitume, una uwezo wa kumuinua mumeo mpaka kwenye dirisha akatema mate, muinue. Na unamshusha taratibu. Alafu hapo tena unapeleka mwendo wa kasi hapo. Na kila ukimwona karibu anataka kutapika, wewe ndio unazidisha kasi. Shika shika maziwa. Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Sema wanawake, umeona hii video? Kuna kitu kikubwa sana cha nyie kujifunza kwenye video, ila ni ngumu sana kuelewa kwa sasa hivi.